Ya kumngoja Bwana. Ipo thawabu katika kumngoja Bwana. Ipo thawabu katika kumngoja Bwana kwenye kila eneo la maisha yako mwanamke. Uwe ni binti unamwamini Mungu kwa ajili ya ndoa, ipo thawabu ya kusubiri. Iwe ni mama unamwamini Mungu kwa habari ya ndoa yako ikae vizuri, iwe ya amani, mimi nakwambia ipo thawabu ya kusubiri. Iwe ni mama ambaye unamwamini Mungu kwa ajili ya watoto au uzao wa matumbo yako, ipo thawabu katika kumsubiri Bwana. Na thawabu ni nini? Thawabu ni malipo mema au zawadi au tuzo mtu anapewa baada ya kushinda au baada ya kufuzu. Ndio maana tunaona katika mashindano ya michezo watu wanapewaga kombe. Wangapi tulikuwa tunafuatilia kombe la dunia? Haleluya. Hata mimi nilikuwa nafuatilia na timu yangu Spain ikashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ipo thawabu. Tunaona hadi watu walioshiriki kwenye kombe la dunia walipewa thawabu. Inaitwa kombe la dunia kwa sababu wamefanyaje? Wameshinda. Kwa thawabu inatolewa kwa wanaoshinda. Sasa ashukuriwe Mungu, ile ni kombe la dunia na ile kombe limetengenezwa na wanadamu. Ipo thawabu inatokaga kwa Mungu. Mungu akikupa thawabu haifananishwi na kombe la dunia. Mungu akikupa thawabu, ulimwengu utajua wewe umepewa thawabu. Mungu akikupa thawabu, waliokukataa wanakukubali. Mungu akikupa thawabu, mahali upokuwa uingii unaingia. Mungu akikupa thawabu, kila kitu cha maisha yako kinakuwa sawa. Sema amina, mwanamke mmoja. Jesus, Mungu ana thawabu. Kitabu cha Isaya kinasema thawabu ina Mungu na hukumu ina Mungu. Ashukuriwe Mungu anayetoa thawabu. Wangekuwa wanadamu tusingepata thawabu mimi na wewe, lakini Mungu, Biblia inasema angalii sura ya mwanadamu wala hana upendeleo. Mungu ana thawabu. Hebu mpige mwanamke mmoja, mwambie Mungu ana thawabu. Mwambie na mwanamke mwingine, mwambie Mungu ana thawabu. Lazima tujifunze kumhesabu Mungu mwaminifu, kwamba mtoa thawabu yupo. Mtoa thawabu yupo. Anapokuambia ukishinda, anapokuambia ukifuzu, ujue kabisa mtoa thawabu yupo. Na mshukuru Mungu sio yule mwenyekiti wa mtaa wako, maanake usingepata thawabu. Namshukuru Mungu sio wifi yako. Namshukuru Mungu sio mama mkwe anayetoa thawabu. Namshukuru Mungu sio adui yako anayetoa thawabu. Ni Mungu Mwenyezi anayetoa thawabu kwa watu wake. Ha, Jesus. Mithali sura ya 19 mstari wa 21, Biblia inasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Yaani kile cha Mungu ndicho kitakachosimama. Vya wanadamu waga vinaishia njiani. Halo? Hey, ushai kupewa ahadi na mwanadamu? Utashangaa sana. Mwanadamu anaweza akakupa ahadi kwa bashasha, lakini akaishia njiani. Na neno la mume pia linaweza likatindika likaishia njiani pia. Hata la bosi wako waga linaishia njiani. Lakini Biblia inasema shauri la Mungu waga linasimama siku zote kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hatuna haja ya kutapatapa, ya kuchanganyikiwa. Tuna sababu 200 na zaidi za kumwamini Kristo. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Watu wa Mungu, Mungu ni mwaminifu. Kila kitu ambacho Biblia imekiandika, kila ahadi ambayo Biblia imeandika, Mungu ni mwaminifu, anaweza akakitimiliza hicho kitu alichokuambia. Mungu ni mwaminifu. Hata kama mahali kuna watu wakati mwingine sisi hatuamini, Biblia inasema, lakini yeye anadumu wa kuaminiwa. Wafilipi 1 mstari wa 6, Biblia inasema nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye, hebu sema yeye, alianzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Mungu akianzisha kazi kwenye maisha ya mwanamke, Mungu waga anaitimiliza. Mungu waga ishi njiani. Biblia inasema hana kigeugeu wala kivuli cha kigeugeu. Hawezi kuanzisha kitu alafu baadaye akajuta akasema, oh, mwanangu nisamee, nilikuanzishia biashara lakini kumbe Akianzisha huduma kwenye maisha yako, Mungu ni lazima aifikishe mwisho. Maanake Mungu hanaga kuishia njiani. Akianzisha ndoa, Mungu lazima atoke na ndoa tangu mwanzo, alafu aende nayo mpaka mwisho. Biblia inasema anautangaza mwisho tangu mwanzo. Anaanza kukwambia hii ni ndoa yako, alafu anarudi na wewe mwanzoni. Mnaanza kutembea kwa hatua taratibu taratibu, lakini kwa hatua zozote, ziwe za kukimbia, ziwe za taratibu, kufika mwisho lazima. Mungu akianzisha jambo huwa haishii njiani. Mungu akikuanzishia kitu mwanamke huwa haishii njiani. Mlima wa Bwana, hii ni huduma hapa tumeanza, wala hatutoishia hapa. Lazima tutaenda mahali pakubwa, kwa sababu yuko Mungu anayefikishaga jambo mwisho. Sasa ningependa tujifunze kwa habari ya mchakato wa subira. Japo tunajua Mungu akianzisha jambo anafika nalo mwisho. Katikati ya mwanzo, sema katikati ya mwanzo na mwisho kuna jambo linaitwa mchakato wa subira. Lazima kila mtu hapa ameahidiwa kitu kikubwa sana cha kimungu kwenye maisha yake. Mungu ametuahidi mambo makubwa. Biblia inasema yeye alifanyika maskini, sisi tuwe matajiri. Ni ahadi ya Bwana. Atatufanikisha, atatupigania. Akianzisha jambo hawezi kulishia njiani. Hiyo ni mwanzo. Sasa kati ya mwanzo na mwisho, katikati kuna mchakato wa subira. Kuna kitu kinaitwa subira na hatuwezi kukwepa. Kumbuka nimesema thawabu ni nini? Ni zawadi au tuzo mtu anaopewa baada ya kushinda. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tushinde. Tunashinda nini? Kusubiri. Tunashinda nini? Uvumilivu. Tunashinda nini? Subira. Kuna mchakato wa subira. Na acha nikwambie, huu mchakato wa subira ndio unamtengeneza mwanamke anaitwa mwanamke chumvi. Watu wa Mungu, chumvi ina process. Hey, wakati naanza kujifunza ni rahisi kusema ni mwanamke chumvi. Mwanamke mpendwa, ulishawahi kujiuliza chumvi inavyotengenezwa? Ngoja kwanza nikupe faida mchache tu za chumvi. Chumvi ukisoma kwenye Biblia yako ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuhifadhia vitu visiharibike. Kwa hiyo mahali penye chumvi hakuna uharibifu. Kwa hiyo ukiitwa mwanamke chumvi, ujue wewe uharibifu hautatajwa kwenye maisha yako. Chumvi ilikuwa inatumika kupikia. Tunajua inapikiwa, tunaweka, inaleta ladha. Ngoja nikwambie, chumvi inaleta ladha. Ukisikia mwanamke chumvi, ni yule ambaye akiolewa kwenye huo ukoo, kama amekuta ukoo unalia, yeye ndo anakuja kuleta kicheko katikati ya huo ukoo. Huyo ndo anaitwa mwanamke chumvi. Kama amekuta mashemeji hawaongei, yeye sio ndo anaweka mwanya, yeye anachukua mkono wa shemeji huyu na mkono wa shemeji huyu anawapatanisha. Huyo ndo mwanamke chumvi. Wacha nikwambie, chumvi ilitumika. Mungu aliingia agano na Israeli kupitia chumvi, mpaka agano liliingia kupitia chumvi. Kwa nini? Chumvi ina maana ni agano lisiloharibika. Mungu mwenyewe aliingia alivyoingia agano na Israeli alitumia chumvi. Alijua ili agano na chumvi ikawe ni ishara agano langu halitaharibika. Lakini tunamuona Elisha wakati kuna zama pooza, alichukua akafanyaje? Akaenda akaweka chumvi, nchi ikaacha kuzaa nini? Mapooza. Wewe mwanamke unaitwa chumvi, alafu kuna pooza la uchumi, unaitwa chumvi. Bwana Yesu, kwanza inachotwa kutoka kwenye bahari maji, linachimbiwa shimo, yale maji yanawekwa kwenye mashimo. Halafu sasa kinachofanya iwe chumvi kama chumvi, sasa kuna ile ya unga inapita mpaka kwenye mashine, ndio inakuwa vile unga unga, alafu ndio inapakiwa. Ukiweka hapo mezani, niwekee chumvi, niongezee chumvi. Ilipita kwenye jua kali, ilichomwa chumvi, ndio ikawa chumvi. Kwa hiyo huu ndio mchakato wa mwanamke kusubiri ili aweze kuwa chumvi. Hatuwezi kuwa wanawake wenye faida au wanawake wenye tija kama tutakwepa mchakato wa subira. Haitawezekana. Fungua Biblia yako kutoka kwenye waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4.
Nitasoma katika jina la Yesu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe, hebu saburi, sema saburi na iwe na kazi timilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Ukiitwa mwanamke chumvi, wewe umekuwa mkamilifu bila kupungukiwa na neno, bila kupungukiwa na tabia, bila kupungukiwa na utu wema, bila kupungukiwa na tabia inayompendeza Mungu. Anasema hivyo, sisi tunafurahi. Anasema hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia majaribu. Watu wa Mungu, mchakato wa kusubiri kuanzia kile ulichopewa na Mungu, ndoa, mpaka ndoa ije kuwa ya furaha na ya amani, kuna mchakato unaitwa subira. Na ukikaa kwenye hiyo subira, kuna mambo Mungu anashughulika na wewe. Ukikaa kwenye hiyo subira, kuna mambo Mungu anatengeneza kwenye maisha yako. Ukikaa kwenye hiyo subira, kuna tabia Mungu ataziondoa kwenye maisha yako. Ukikaa kwenye hiyo subira, kuna mtazamo Mungu ataondoa kwenye maisha yako. Ukikaa kwenye hiyo subira, kuna mtu anaenda kutengenezwa. Akifika kule kwenye ndoa njema, wanakuja kutafuta ushauri. Ni kwa sababu kuna mtu aliamua kuvumilia mpaka mwisho. Subira ina kazi timilifu. Mungu hawai wala Mungu hachelewi. Mungu anachokitaka ni subira. Binti uliokuwa mahali hapa, subiria. Subira katikati ya ulimwengu ambao kuanzia unatoka nyumbani mpaka unafika, na ukirudi unapigiwa simu, unatumiwa vocha, unapewa, lakini Mungu anataka usubiri kwa yule aliye bora. Ngoja nikwambie, subira ni gharama. Subira sio kitu chepesi. Mpendwa, subira ni gharama. Wewe ni mwanamke ambaye, kwa mwanamke ambaye ameshapata mtoto anaweza akaelewa anavyotunga mimba mpaka baada ya miezi 9. Kumsubiria ule mtoto sio mchezo. Wengine mpaka wanalazwa, wengine mpaka yani wanabadilisha kabisa appetite, wanabadilika ngozi, wanabadilika pua, wanabadilika macho, wanakata mpaka wengine nywele. Lakini unamkuta mwanamke anang'ang'ana tu, anasema mpaka nikumbatie mwana wangu, lakini sitaachia njiani. Huyo ni mwanamke ambaye kwa namna ya kawaida anafikisha mimba mpaka mwisho, anapata mtoto. Naomba nikwambie, kuna mimba inaitwa ya kiroho, ya watoto, ya ndoa, ya uchumi, ya huduma. Inatakiwa kufika mpaka mwisho pia. Inatakiwa kufika mpaka mwisho pia, ili kile cha kimungu kizaliwe. Sasa subira mimi naita mchakato, na hakuna mchakato ulio mwepesi kwenye maisha ya mwanadamu. Kila mchakato una maumivu na kila subira ina maumivu, lakini inalipa. Nimesema Mungu hachelewi wala Mungu hawai. Changamoto ya kwetu, kwa nini tunasema ni kwa kweli nimechelewa kuolewa, nimechelewa kuzaa? Kwa sababu tunaangalia hii saa hii hapa. Si unajua Mungu hajafungwa na muda. Tunakubaliana Mungu ameumba muda. Yaani Mungu hafungwi na muda. Muda alioumba Mungu yuko nje ya muda. Kwa hiyo muda wako hauwezi kumfunga Mungu, na Mungu hawezi kufungwa na muda wako, kwa sababu Mungu hafungwi na muda au saa ya kibinadamu. Mungu anafungwa na kusudi lake. Matokeo ya kusudi lake ndio saa ya Mungu. Mungu angekuwa anaenda na hii saa, angekuwa na stress. Maanake wengi tungemwambia amechelewa. Mimi mwenyewe hapa kuna vitu namuona kama amechelewa. Wewe je? Kuna mtu alisema, yani mama nimechoka, kama nimtingishe Mungu ageukie huku. Azifu Mungu kageukia upande mmoja, sasa haoni huu upande mwingine. Akamwambia nini? Yaani nimtingishe niambie oya, angalia na huku pia. Namna ambavyo anamsubiria Bwana na kumsubiria Mungu sio kitu chepesi. Naomba nikwambie, mimi niliolewa saa ya jioni sana, saa ya umri miaka 30 fulani hivi huko mbele. Nimekaa kwenye ndoa naenda mwaka wa 15. Na wakati nimeolewa, Mungu alinipa mume mzuri sana, mtumishi wa Mungu, akanihubiria Injili. Na huyo mtumishi nikamuelewa. Sasa umenihubiria Injili, Yesu wangu nimemuelewa, sasa nioe.
Nikamwambia kwani hujanielewa? Mimi nimekuelewa. Jamani, kwani na ubaya gani mimi mpaka nisieleweke? Nikamwambia wewe nioe tu. Tuache kupoteza muda. Basi baba watu walipokuwa mtii akanioa. Tukafunga ndoa takatifu, tukaanza maisha ya ndoa. Nikasema aya, kumbe watumishi ndio wako hivi. Mwaka wa kwanza sielewi, yani naona maluelue kwenye ndoa. Mwaka wa pili naona maluelue. Mwaka wa tatu kifurushi kikaa kinataka kuisha. Nikasema hapa hii ndoa ngoja niimalize, niwe salama na yeye nimwache salama. Manake hapa sidhani kama tunaweza tukaenda sawa sawa. Nikiwa nimechoka kabisa, nikasema lakini nikakumbuka hii ndoa nilianza na Bwana. Kwa hiyo kama inatakiwa kuisha, hebu nimalize na Bwana. Nikaenda mwanamke kujifungia, nikaingia maombi ya Malkia Esther tatu kavu. Nikaingia kwenye chumba cha hoteli nikafunga. Mpendwa, nilikuwa nina uchungu sana kwenye moyo wangu. Nilikuwa ni mwanamke ninaugua sana na masikitiko mengi sana kwenye moyo wangu. Nikaanza kulia kwa uchungu mbele za Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie. Hivi kweli mimi ndoa ndo naiaga? Kweli jamani, mbona ndoa ni heshima? Mbona ndoa ni kitu kizuri? Kweli ndo naondoka hivi? Yaani ndo Bwana ndo naenda hivyo. Ndo maji yananichota. Nikiwa ninalia namshtakia mume wangu, simuelewi, hii anipi hela, hii nalia, hii anijali, aniambii mzuri, aniambii nakupenda, hii Bwana muangalie. Nikiwa ninalia, jamani, kuna watu hapa waga tu nakujua wewe pia kuna mahali ulipita. Nikiwa ninalia namlalamikia sana Mungu kwa habari yule baba. Siku ya pili kwenye maombi mchana wa saa 7, nikiwa ninalia nikasikia inuka, nikainuka. Kaa, kaa, nikakaa. Nikachukua akaniambia Roho Mtakatifu akaniambia chukua pen na karatasi. Naomba nataka nishughulike na mume wako. Hujui tu nilipokuwa najisikia vizuri, nikasema mashtaka yamefika mahali pake sasa. Takapomshtakia huyu baba hatoamini. Nimekaa kwenye meza nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kabla sijashughulika na mume wako naomba tuanze na wewe. Roho Mtakatifu tuanze na mimi kwanza. Ni yule kule. Akamwambia mimi ninavyofanya kazi huwaga naanza na wewe alafu nakuja na mtu mwingine. Mpendwa, nikaanza sasa mimi tena. Alafu kuna ile kujihesabia haki. Nina nini mimi? Nikakaa pale, Mungu akafunua moyo wangu. Nikaanza kushangaa, naandika makosa yangu sasa. Ninaandika, ninamaliza. Ninaandika, ninamaliza.